Kiongozi wa walimu na pia nimeongea na kiongozi wa walimu wakuu, nimemwambia nikipata mtoto ya primary kwa barabara ata ametumwa nyumbani, ataenda lete pesa ya lunch, huyo mwalimu atatoka kwa shule akwende, tulete mwalimu mwingine nda. Hao wamama unaona hapa wengine hata sometimes hata jana usiku hakupata hata chakula cha usiku. Mtoto amekuja kwa shule hana hata kitu kwa tu, alafu unamwambia enda nyumbani ulete shilingi 2,000. Atatoa wapi? Kama hajalipa pesa ya lunch, apande barabara aende nyumbani. Amasi kalio anywe. Fuesi kwenye tangamati. Lipera kama iko akule lipera. Arudi kwa shule afanye nini? Ile tunakataa ni mtoto wa Kenya kunyimwa nafasi ya kusoma kwa sababu ya kutumwa nyumbani kwa pesa zingine ambazo hazi. Aja yanje na wora bandu Khwisero na bana bakole shina. Ukiguza mtoto wa Khwisero umeguza roho yangu. Jambo la mwisho ni mambo ya SHA. Ndajamuhurira bulaya bandu banje bo Khwisero. Abantu bebutere balano, abantu beLurambi balano. Wakati Rais Ruto alianzisha SHA, haja ya President Ruto ilikuwa ni kila Mkenya apate matibabu. Hiyo ndio ilikuwa objective kubwa. Na sisi katika bunge la taifa tukapitisha miswada mitatu. Na mswada wa kwanza unaitwa Primary Healthcare Act. Hii mswada inasema ya kwamba ukiwa registered katika SHA, ukienda katika hospitali ya dispensary, health center na hospitali zingine za level 4, intakana utibiwe bu. Lakini nasikia hapa Khwisero Gavana Barasa ameamurisha hospitali zetu ziwalipishange pesa. Ukweli ama ni uongo? Mnalipishwanga pesa hospitali, hamlipishwi? Na tumesema wale watu wanaangusha mpango ya SHA ni magovernors. Wewe ukienda hapa Mwetseshe intakana utibiwe bu, ukienda hapa Ibinda intakana utibiwe bure, ukienda pale Khwisero utibiwe nini? Na upewe hata dawa ya bu. Lakini abantu bana bakwibiranga, serikali imewapea pesa ya SHA kwa hizi facilities. Sisi katika bunge tumepeana pesa ya matibabu Kakamega County, lakini hao jamaa kule Kakamega kazi yao ni kuiba nini? Tumewaambia kuanzia leo, ukienda hospitali uitishwe pesa, piga nduru, mimi nitakuja hapa. Piga nduru, mimi nitakuja wapi? Every dispensary, every health center Kenya mzima inatakana ulipishwe zero. Ulipishwe nini? Nimeenda pale kwa soko ya Khwisero na juzi nikapigia sub county administrator na nimeona my brother Enoch, nimekuona hapa. Naambia mwambieni governor aache mchezo. Wewe ukipata mshahara au mama hawajapata kitu. Ile sokoni ukitembea ndani mvua imenyesha inakaanga aje? Si ni matope? Hiyo sokoni ukienda pale hata choo inasumbu. Alafu unapata mtu ako pale Khwisero kila siku, kazi yake ni kulipisha watu ushuru. Wamelipisha 2022 ushuru, wamelipisha 2023 ushuru, wamelipisha 2025 nusu ushuru. Kuanzia wiki ijayo kama hawajafanya hizo vitu kwa soko na hiyo taa kutengeneza, hakuna mtu atalipa ushuru hapa Khwisero. Hatuwezi lipa pesa kwa watu ambao wanabeba nayo Kakamega, zingine wanapelekea waganga. Unaiba pesa yetu unapelekea waganga? Hapana. Services ukilipa ushuru lazima upewe service. Mimi nashukuru President Ruto, nasema ukweli hapa. Si alikuja hapa kwetu Ishiongo hapa? Mlimuona? Si alikuja hapa? Sisi 2022 hatukumpigia kura, si ni ukweli? Lakini wakati nilienda nikamuona, nikamwambia tusaidie, ametusaidia ama hajatusaidia? Na ule Barasa ambaye tulipigia kura hapa ametusaidia kitu? Rais Ruto pia hii Khwisero, mkiona gazeti, ametoa tenda ya kujenga hiyo soko ya Khwisero, soko ya gorofa hapa Khwisero. Hapa chena mkusiweza mzigorofa iku.
Mkisoma gazeti mzuri, barabara yetu ya kutoka Eshibinga kuja Khwisero inaekwa nini? Barabara ya kutoka Humailo hapo Humailo kwenda pale Shiasa kwenda pale Lunza inaekwa nini? Barabara ya kutoka Dudi kuja Doho kuja pake Manyule inaekwa nini? Lakini hii moja tu ya kutoka Mako kwenda Konjero kwenda Msuri kwenda Masati na Mujeti, Gavana Barasa leo kwa tenda akasaini contract wakakula pesa, mtu hajakuja kwa hii barabara. Huyo ni mtu ni rafiki ama ni adui? Na mimi nimemwambia, mimi nilileta yeye hapa tukamwonyeshana nyinyi, haja yangu na yeye ni kazi. Siendi kwa muru kutoka shilingi 10,000 mfuko ta. Ngona kondeche. Haja yangu na yeye ni kusaidia watu wa Khwisero wapate maendeleo, na wako na haki ya kupata maendeleo. Kwa sababu pesa ile yote anasemanga wajalipwa, sisi kama bunge tumepeana pesa yote kwa kaunti. Na akiendelea vile anaendelea hivi, hata mimi nimejitokeza. Hata mimi naingia hii uwanja. Hata mimi naingia hii uwanja. Nipeleke Barasa nyumbani nisipeleke? Nipeleke jamaa nyumbani? Mnasema nipeleke? Wale wanasema nipeleke Barasa nyumbani wako wapi hapa? Barasa nyumba? Omundu katamasi kemisango kamukhaya. Barabara imemshinda. ECD zote zimemshinda. Hata choo ya mlango moja imemshinda. Huyo ni mtu kweli? Na unajua ile makosa ako nayo, ameandika watu pale kwa county government ya Kakamega, watu karibu watano ambao si watu wa Kakamega hapa. Hao ndio anatumia kuibia watu wa Kakamega. Nimewaambia ile mikora iko pale, siku ya kwanza kuchaguliwa kama gavana wa Kakamega, hiyo yote itakuwa ndani. Na batio ni ya muundo. Nitawatupa wote mpaka warudishe pesa ambayo wameiba ya wana Kakamega. MCA benye bakwa mbulimo. Lazima niseme ukweli. Mbalahwo. Mbalahwo. Kata tabare shalokha hadi manini wakora sakabi 2027 khandi bosi yena.